Mfano, wewe ni mzee wa kanisa, mfano unasema mimi ni mzee wa kanisa, katika uzee wangu wa kanisa ninatamani nifanye huduma hii ya Mungu mpaka Bwana atakaponifanyia moja, mbili, tatu, ndipo nitasema imetosha. Hasa huyu mtumishi wa Mungu ambaye Biblia imemtaja Simeoni, huyu yeye aliweka nadhiri mbele za Bwana, Mungu mwenyewe akasimamia ya kwamba hataonja mauti mpaka Yesu amekuja. Baba huyu alikuwa ni mtu wa hekaluni. Leo tungesema ni mtu wa ibada kanisani. Mawazo, maisha, taratibu ni kanisani. Hawezi kufanya jambo mpaka amemuuliza Mungu kwamba Mungu, unasema leo nifanye nini, nipiteje, nitende lipi katika huduma yako? Alikuwa ana nidhamu ya kimungu, tofauti na nyakati za leo ambazo tuna roho ya ibada, lakini ndani yake nidhamu ya Mungu wakati mwingine inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani nazungumza na watu ambao ni watu wa kanisani, wanaoelewa ratiba ya ibada vizuri, wanaoelewa desturi ya taratibu za kanisa vizuri. Wakati huu Simeoni amekaa pale na agano na Mungu kwamba hataonja mauti. Kiu yake ilikuwa ni kumuona Yesu. Kiu yake na hamu yake ilikuwa muone Yesu, pamoja na uzee aliokuwa nao, pamoja na afya aliyokuwa nayo, ilikuwa amuone Yesu kabla hajafa. Siku moja habari zinatangazwa amezaliwa. Mzee huyu hakuweza kutoka kwenda aliko mtoto. Alitulia, alijua desturi na taratibu za Kiyahudi. Mtoto akizaliwa siku ya 8 lazima wamlete madhabahuni pa Bwana ili afanywe desturi za kanisa. Walikuwa wakitahiri siku ya 8, lakini walikuwa wanawasogeza kwenye madhabahu ya Bwana siku ya 8. Siku ya 8 ilipofika, wamemleta Mwokozi kwenye madhabahu ya Bwana. Mikononi mwake alimpokea mtoto kutoka kwa wazazi. Anasogea kwenye madhabahu, anamuinua mbele ya madhabahu, anamtazama mtoto, anaitazama mbingu. Bila shaka macho yake ya rohoni, macho yake ya mwilini vilikuwa pamoja, lakini pia masikio bila shaka yalikuwa pamoja, akisikiliza sauti ya Mungu wakati yeye akimpeleka mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni nafasi ya pekee, na leo hii sijajua kama yupo mtu ambaye anaweza akasema ninakusihi Mungu nisiondoke kwako, nisionje mauti mpaka umetimiza agano hili. Sijajua, lakini kupitia somo la leo Bwana anatupa nafasi ya kutafakari. Naomba kwa pamoja wote tuungane kwenye somo hili, tuangalie huyu ndugu yetu, ahadi ya Mungu inatimia kwake. Mimi na wewe tumeweka ahadi gani mbele ya madhabahu ya Bwana? Ukifuatilia aya ile ya 25 mpaka ile ya 32, kuna mambo makubwa mawili tu. Ni maelezo kuhusu utaratibu ambao alipewa na Mungu kwamba yeye hataonja mauti mpaka amempokea huyu mtoto ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu. Hakika alimpokea, lakini maneno ya mwisho hapa unaona anaeleza habari. Kwa mfano nikisoma mstari wa 30, 29 anasema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Kwa huyu aliyekuja sasa, baada ya yeye kumwona, hatua iliyofuata yeye alikuwa sasa ni nuru kwa watu wote na mwangaza kwa mataifa yote. Haijalishi huyu mtu mwingine ni mtu wa ibada, anajua desturi za ibada au hajui desturi za ibada, lakini pamoja Na yote hayo hajui hayo. Mungu alikuwa na mpango aone watu wote wanatambua na kufahamia kwamba aliyekuja ni Mwokozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuja ni kwa ajili yangu. Aliyekuja ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili yangu. Huyu anatambua zaidi ya kuwa nuru, lakini jambo moja, Yesu alikuwa ni faraja. Yesu alikuwa ni faraja. Na hata leo inawezekana umekosa faraja. Yawezekana umefika mahali hata ulipotegemea kanisani utapata faraja, hukupata faraja. Yawezekana ulipoolewa ulitegemea utapata faraja, hukupata faraja kwa mume wako, hukupata faraja kwa mkeo. Yawezekana wazazi wako walipokuwa wamekaa muda mrefu wanasema sema maneno, ukajua ipo siku nitapata faraja, hujaipata faraja hata leo. Nataka nikutangazie, ipo faraja toka madhabahu ya Bwana, ipo nguvu toka madhabahu ya Bwana. Haijalishi wanaeleza nini, yupo mwenyewe amekuja. Fungua macho utamuona, fungua moyo utamuona, jenga imani iliyothabiti utamuona. Yuko tayari kusafiri na wewe, yupo tayari kusimama na wewe. Haijalishi watu wanakuotea, haijalishi watu wanaongea nini, yupo tayari kwa ajili yako. Haleluya, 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 haleluya! Inua macho mtazame, amekuja Mwokozi wa ulimwengu, ni Mwokozi wa kwako. Zaidi ya kwa Mwokozi, ni faraja ofisini kwako, ni faraja nyumbani kwako, ni faraja maishani mwako, ni faraja ukienda shule. Hakuna mwingine atakayekufariji. Ukiingia kwenye geti la shule, mwambie wewe uliye faraja ya kweli, naingia darasani hapa sina msaada, kuna majini, kuna mapepo, lakini uliye faraja unishike, atakushika. Hakuna pepo la kugusa, hakuna majini ya kugusa, hakuna nguvu nyingine ya kugusa, ila uwepo wa Mungu, nguvu ya damu ya Yesu, mamlaka na uweza itakufunika ofisini kwako, itakufunika shambani kwako, itakufunika kazini kwako, itakufunika. Acha maneno ya watu, usiogope watu, achana kelele za watu, wakipiga kelele, wakitazama mali zao, inua macho mtazame Bwana, yupo kwa ajili yako, hakuna mwingine zaidi ya huyo. Shuka chini, nyenyekea, yeye yupo tayari kukufariji, yupo tayari kutia nguvu. Haleluya, haleluya! Huyu ni Yesu mwana wa Mungu. Watasema mengi, wengine wanasema mtoto wa Yusufu fundi seremala. Wewe simama, sema nimeipata faraja, nimempata Mwokozi. Watazungumza mengi, watasema mtoto wa Mariamu, walioshinda naye watasema ni hadithi za Biblia. Hakuna hadithi ya Biblia hapa. Huyu Yesu tunayemsema anatenda hadharani, anafungua watu hadharani, anagusa watu hadharani, anainua watu hadharani. Wanaposema historia, sisi tunasema yu hai, anatembea, anaonekana Malela, anaonekana wapi huko, anaonekana Mtwara, anaonekana Kilimanjaro, yupo anatenda. Hakuna historia hapo. Huyo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Usikate tamaa, yupo kwa ajili yako. Huyo ni faraja, huyo ni faraja. Kuna nini cha kumzuia? Kuna nini cha kumzuia Yesu? Hakipo, hakipo. Kwa nini? Kwa sababu kuzaliwa kwake ni kwa ajabu, kukua kwake ni kwa ajabu, utendaji wake ni wa ajabu. Watu walipomtazama wapate kujifunza kwake, walijitahidi kufanikiwa, lakini jambo moja walishindwa, walitenda dhambi. Yeye peke yake hakutenda dhambi. Watu walipojitahidi kumfuata, yeye peke yake tu hakuwa. Alipokufa alifufuka, wengine walipokufa hawajafufuka, makaburi yao yana mifupa hata leo. Kwa hiyo tunaye mmoja, kaburi liko wazi, anasimama. Ukikutana na jambo lolote, sogea kwake. Ni faraja, ni tumaini, ni msaada wakati wa shida, yuko tayari. Utakutana majaribu, majaribu yakukujia, lakini atafanya mlango wa kutokea. Hakuna kubabaika yakikuzingira, mwite, atafanya mlango, hakuna wa kukubabaisha. Haleluya, haleluya! Yupo Jehova, huyo ndio peke yake tunamtumaini, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, inawezekana bado anatangatanga, Sasa hivi watu wanakwenda tuisheni, wakikaa hapa kwenye ibada, baadaye wanaondoka wanaenda tuisheni. Oh, ni hatari, ni hatari kwa sababu unasimama unamwangalia.